Baadhi ya wananchi mbalimbali wametoa malalamiko yao juu ya utaratibu mbaya unaopatikana wa huduma za vitambulisho vya Mzanzibari na vyeti vya kuzaliwa katika Wakala wa Usajili na Matukio ya Kijamii Zanzibar. Wakizungumza na wananchi hao, wamesema utaratibu wanaotoa hauridhishi, ambapo hupigwa kalenda pale wanapohitaji vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho vya Mzanzibari, ambapo tarehe wanazopangiwa kuvifuata huwa havijawa tayari.
Mpaka hivi sasa nina mwaka wa pili huu, cheti cha kuzaliwa cha mtoto wangu sijakipata. Maana nilikuja hapa nikaanza process za kwanza, nikaambiwa kuna mambo hajapatikana nirekebishe. Nikatoka nikarekebisha, nikaleta, nikaambiwa jaza fomu, nikajaza fomu. Nenda mahakamani, nikaenda mahakamani nikalipa, nalipa tu receipt hizo. Na ushahidi wa receipt mimi ninazo, sipotezi. Toka mambo sije, nimeanza mpaka nimefikia hapa. Nikatoka nikaenda mahakamani, nikarudi kwa mkuu wa wilaya, nikaleta prosesi zote humu, nikaambiwa kaa kwa muda wa wiki tutakupigia simu. Lakini mpaka sasa hivi nina mwezi wa tatu sijajibishiwa lolote, nikaona bora nije nifuatilie cheti cha mtoto wangu, lakini mpaka sasa hivi kwa bosi sijafika katika chumba kwa kuelezwa tatizo kwamba kishapatikana au bado.
Kitambulisho changu tangu mwezi wa tatu kimekosewa herufi tu, herufi moja, mpaka leo hii sijakipata. Kwa hiyo hiyo ni changamoto yangu mimi.
Binadamu anachoka, wanafanya mambo mengi sana na anatia vipi moyo na changamoto, na pia tutie moyo. Naenda skuli, nimeambiwa pia barua, lakini barua pia sijaipata. Akanipa majibu, nenda akawaambia vinatengenezwa, nikarudi. Lakini langu kubwa naomba tu wanangu, miaka yote namshukuru Mungu nimevumilia vya kutosha, wanipatie tu hivyo vyeti. Na ndio wameniambia leo nisubiri, na naendelea kusubiri na nitavumilia vya kutosha. Ila maoni yangu naomba, maana niko peke yangu, watoto wote wananilimia mimi ninapokwenda nazo barabarani. Kwa hiyo ninachoomba mimi wanipatie na mimi niendelee na kazi nyingine. Kulipia sasa hivi pia sina hata mia ya dawa, nalala wanangu na njaa, naamka na njaa, ila kwa sasa pesa kulipia sina. Ila wakiniambia hiyo pesa nitailipia kwa nguvu zote, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nitaitoa, ila naomba tu wanisachie, wanipe majibu yaliyokuwa mazuri na sahihi, ili na mimi nisonge mbele niendelee na maisha yangu mengine.
Watu wengi hatupo kidogo, kwa maana hiyo tunatakiwa twende kiutaratibu. Mimi labda jambo moja tu, hizi foleni kwa kuzipunguza, labda tuongeze madirisha, yani pengine ni kidogo, wao waongeze kidogo. Waongeze nafasi ili tukija tusisumbuke. Kama mimi mwenyewe nimekuja toka saa 12. Kweli nimekuja saa 12 na mtoto wangu, ni kitambulisho, huu ni mwezi wa 8 hajakipata kweli, lakini bado nasubiria kwa sababu hizo kazi na sisi tushazipitia, tusiwalaumu sana. Pamoja na wao wajitahidi kufanya hivyo kutuondoa. Kuna watu wana watoto wachanga, wanakuja na watoto wachanga, wapewe foleni yao, wapewe nafasi. Kuna watu wajawazito, kama mimi mwenyewe mgonjwa wa sukari, toka asubuhi niko hapa. Kwa tu, labda watafute hizo mipango kwa na wale wagonjwa nafasi zao tuwape mwanzo.
Lakini nafika hii sasa mara tano mara sita. Kimsingi ni tangu mwezi wa 4 mpaka leo sijapata hiyo huduma ya kitambulisho. Kwa hiyo nimekuja kwa mara nyingine tena kuja kusikiliza kitambulisho changu kama nitakipata au vipi. Ninacho cha zamani na ambacho nimekuwa nikikitumia, kuna baadhi ya maeneo wanakubali, maeneo mengine wanasema hichi hatukitumii. Kwa hivyo changamoto nilikuwa nayo namna kukipata kitambulisho ni mtihani kwa kweli. Sijapata mpaka hivi leo.
Kuta mtu amekaa hapo dirishani, amekaa dirishani anasubiria huduma yako wewe mtendakazi, lakini huduma hiyo haipati kwa sababu anaambiwa hapa asubiri, kuna watu 15, yeye yuko mtu mmoja. Asachi vitambulisho vyao, asachi cheti chako cha kuzaliwa, mpaka cheti chako cha kuzaliwa kisachiwe ndani ya siku 4. Unasachiwa cheti cha kuzaliwa ni kimoja tu ndani ya siku 4, na hiyo cheti cha kuzaliwa sio bure, unatoa ni na pesa juu mpaka unamaliza kukipata kitambulisho ni zidi ushatumia shilingi 15,000.
Hata leo nikaja tena mara ya tano, lakini bado nasumbuliwa tu bado kuhusu cheti cha kuzaliwa cha mwanangu, bado sijakipata mpaka sasa hivi.
Mkurugenzi wa Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar, Hamid Haji Makame, amesema changamoto hizo amezipokea na kutoa maelekezo kwa afisa msajili kuchukua hatua za haraka na kuweka utaratibu mzuri kwa wananchi wanaofika kupata huduma hiyo.
Changamoto zao nyingi wanazolalamikia wenyewe ni kwamba wanapata huduma hizi kwa muda mrefu, lakini pia wanapofika hapa asubuhi wanakaa kwa muda mrefu bila kupatiwa majibu, wanachelewa.
Kwa hivyo tunatoa maelekezo hasa kwa mkuu wa kituo, afisa usajili, kwamba tufahamu kwamba sisi tunafanya kazi kwa kuzingatia mkataba wa huduma kwa mteja, ambapo tumeahidi mle kila huduma kufanya kwa katika muda wake husika. Kwa mfano, malalamiko yale ya kuchelewa kupata kitambulisho cha Mzanzibari, na kimeelezwa na mzungumzaji aliyopita kwamba ameshakamilisha taratibu zote na yeye amekuja kuja kurenew tu kitambulisho. Alikuwa na kitambulisho chake cha zamani, kwa hivyo amekuja ku update kitambulisho chake. Kimsingi kitambulisho kile kinatakiwa kipatikane ndani ya wiki 2. Kwa hivyo namuelekeza afisa usajili kuchukua hatua za haraka. Kwanza, licha ya kwamba kweli sasa katika ofisi zetu tunapokea idadi kubwa ya watu kutokana na zoezi maalumu la uhakiki wa vyeti, lakini hilo haliwezi kututoa katika mwelekeo la kuweza kuwahudumia wananchi wetu kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hivyo kwanza namuelekeza asubuhi wanapofika wananchi lazima awaweke katika foleni zilizokuwa zinahusu huduma zao. Wasiwe wananchi wote wanapokuja hapa wote wanakushanyana kwa pamoja tu, kwa sababu wako watu ambao huduma zao ndani ya masaa mawili tu zimekwisha. Kwa mfano kama hao waliokuwa tayari wamekuja kurenew, taarifa zao zishatumwa makao makuu, kitambulisho chake hakiwezi kuzidi zaidi ya wiki 2. Na pia namuelekeza afisa usajili kuhakikisha kwamba anawapanga vizuri wafanyakazi wake, kuhakikisha kwamba anawasikiliza kwanza wananchi wanapofika tu, ili wajue kwamba huduma yake anayoifuata hapa, je, inawezekana kwa leo au haiwezekani. Na kama haiwezekani, ahakikishe kwamba yale majibu yawe yana uhalisia, kwa sababu isiwe tena hizo nenda rudi kama zinalalamikiwa na wananchi. Kama jambo unaona halimaliziki ndani ya, tumesema mfano jambo hili linatakiwa lipatikane ndani ya wiki moja. Kwa hivyo atakapofika mueleze kabisa mwananchi kwamba hili tumepokea ombi lako, kwa hivyo unatakiwa uje baada wiki 2, na kama wiki moja. Kama unaona kama ile wiki moja halijamalizika, basi wewe ndo unatakiwa umpigie. Tumetaka mle kwamba wawe wanataka namba zao za simu, sio umwambie kwamba nenda tutakupigia simu. Hapana, ile namba ya simu maana yake imewekwa ili kama wewe utakuwa umechelewa kufanya kazi ile kwa wakati uliokuwa umemwahidi, ndo unatakiwa kumpigia simu na kumwarifu kwamba tunakutaka ustahimili, ulikuwa uje siku fulani, lakini utakuja siku fulani kwa sababu jambo lako halijamalizika. Kwa hivyo napenda kutoa wito kwanza kwa wananchi pia na sisi kidogo tuwe wastamilivu, kwa sababu kama mnavyoona kwamba idadi kidogo ya wanaotaka huduma wamekuwa wengi, na sisi tunakuahidini kwamba changamoto zenu zote mlizokuwa mmezitaja hapa basi tutazifanyia kazi kwa muda ambao tumeahidi katika mkataba wa huduma kwa mteja.
Nao wakurugenzi watendaji wa Wakala wa Usajili na Matukio ya Kijamii Zanzibar wamesema wameshangazwa na malalamiko yanayotolewa na wananchi kwa sababu tayari hapo awali walikuwa walishalifanyia kazi na uongozi haujaridhishwa na utendaji huo.
Watendaji mnaturejesha nyuma. Kitu mimi ambacho nakikumbuka, kama na nini mtakikumbuka watendaji, siku ya kwanza naingia katika ofisi hii niliwaahidi kwamba timizeni wajibu wenu ili na mimi nisimamie haki zenu. Mlikuwa mnalalamika maafisa usajili wa wilaya hampati stahiki zenu. Uongozi umepambana. Alhamdulillah, serikali hii imeweka utaratibu wa kutatua matatizo yote yanayohusu maslahi ya wafanyakazi. Sasa hivi maafisa usajili mnaonekana katika muundo, mnapata maslahi yetu kuanzia tangu mwezi wa 6. Uongozi tukaona alhamdulillah, sasa hivi ile inaenda kuwa motisha, itawafanya sasa hivi mzidi kufanya kazi kwa bidii. Alhamdulillah, nayo serikali vile vile ikaboresha maslahi ya wafanyakazi wote kwa ujumla. Vile vile tukaona kwamba hii inakwenda kuwa motisha, lakini mrejesho wake, fadhila tunayoonyesha serikali ni nini? Kurudi nyuma katika utendaji. Haya yanatokea sasa hivi, mimi naita ni kurudi nyuma typically kabisa. Tulishatoka huku. Mimi hata ilikuwa nikiulizwa pahali popote pale nitasema kwamba sasa hivi juhudi za ofisi ya wakala ni kumpunguzia mwananchi ule muda wa siku moja anaofika pale kituoni. Kama ilikuwa masaa mawili iwe ni saa moja, kama ilikuwa ni saa moja iwe nusu saa, lakini sio nenda rudi. Sasa nashangaa kwamba yale yale leo hii bado wananchi wanayasema. Na nishapita katika kila kituo nikasema kwamba mwananchi yoyote anayefika katika kituo cha usajili akasema kwamba ombi lake lina zaidi ya mwezi mmoja, maana tulianza miezi 6 tukashuka, na nyinyi mashahidi, miezi 3, na kuja hapa unauliza kituo kizima, nani hapa ana ombi lake lina zaidi ya miezi 3? Hamna. Nikasema basi yule atakayekuja na mwezi mmoja tu ombi hilo lifanyiwe kazi kama dharura.
Sitaki kuona inafika hivyo. Sasa nashangaa leo hii bado nakuja nakuta kuna watu wana miezi mitatu, wana miezi sita hayajachukuliwa. Na laita ni hawa, isingekuwa leo tumekuja, wengesema vile vile tatizo lao lina miezi 6 na lisingefanywa kazi kwa dharura. Kwa sababu gani? Tunakwama wapi?
Lakini niseme ndo katika malalamiko hayo mengi ambayo tuna uwezo wa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nimwagize sasa afisa usajili wa wilaya kuhakikisha kwamba matatizo yote ambayo yanakuta wananchi yanafanywa kazi kwa wakati. Lakini pia nimwambie kwamba afisa usajili kwamba akishindwa kuchukua hatua kwa watendaji wake, basi ofisi ya wakala ipo tayari kumchukulia hatua yeye, kwa sababu tu hili swala tumeshasema mara nyingi kwamba kila mmoja ana wajibu kwa wafanyakazi ambao anaongoza. Leo hii sasa tunasikia kwamba lugha, swala ambalo kila siku tunapokwenda kwenye vituo tunasikia kwamba lugha ambayo inatoka kwa watendaji wetu kufika kwa wananchi si lugha nzuri. Nikuhakikishie tu au napende kukuhakikishia wananchi kwamba namwagiza mkuu wa kituo kwamba ahakikishe masuala yote ambayo au changamoto zote ambazo zinafika wananchi, yeye ndiye anatakiwa ajibu na si mtendaji mwingine yote katika ofisi hii. Kwa hiyo wananchi, mnapofika katika kituo, hakikisheni kwamba majibu mnayopewa na mtendaji wa kawaida msirizike nayo, isipokuwa muende kwa mkuu wa kituo, yeye ndo atoe majibu. Baada ya hapo, kama hukuridhika na majibu, chukua hatua ya kufika mazizini kwa naibu mkurugenzi mtendaji ambaye ndiye ninayeongea hapa, au kwa mkurugenzi usajili wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar. Na ikishindikana, basi ufike kwa ofisi ya mkurugenzi mtendaji wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar. Swala hili litapatiwa ufumbuzi mara moja. Asante.